Hallelujah. Thank you Jesus. Uko tayari? Leo nataka niendelee na mfululizo ambao nilianza Jumapili iliyopita. Hallelujah. Nilianza kufundisha somo lenye kichwa kinachosema Becoming a Kingdom Giver, au kuwa mtoaji wa kiufalme. Kuwa mtoaji wa kiufalme, Becoming a Kingdom Giver. Hallelujah. Na mistari ambayo niliisimamia ni mistari ya Malaki sura ya 3 na mstari wa 10 na Luka sura ya 6 na mstari wa 38. Tunaweza tukaenda pale. Haya ndiyo maandiko yangu makuu, the main text in this teachings. Haya ndiyo maandiko yangu makuu sana katika somo hili. Na najua nazungumza somo katika kipindi ambacho somo la utoaji limevurugwa sana. Lakini mojawapo kati ya kazi ya apostles, hebu sema apostles. Hallelujah. One of the apostolic ministry. Moja kati ambayo kazi ametupatia sisi mitume, hebu mwambie jirani yako, moja kazi ya kazi waliopewa apostles. Yes, kazi tuliopewa sisi mitume mojawapo ni kuleta usahihi wa mafundisho. Tunaleta kunyosha maelezo. Hebu mwambie yako tunanyosha maelezo. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka ninyoshe maelezo. Hebu mwambie yako, pastor nataka anyoshe maelezo leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 10, Malaki 3:10, anasema 3:10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, ili mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Na kitabu cha Luka sura ya 6:38 anasema toeni nanyi mtapewa, give and shall be given back unto you. Kipimo kile kile cha kusukwasukwa kushindiliwa ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. It is what people shall give you in on your lap, ndicho watu watakacho wapatia. Somo hili nimefundisha wiki iliyopita katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza, na leo kama unaelewa lugha ya Kiingereza tafadhali ninaomba uende katika YouTube page ya kwetu, ukasikilize nilichofundisha asubuhi ya leo, kitakusaidia sana. Nimefundisha kile kile nataka nikifundishe sasa hivi pia, lakini kuna namna nimeflow katika Kiingereza ambako ninaweza nisiflow hivyo hivyo katika Kiswahili leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita nilianza kuzungumza namna ya kuwa mtoaji wa kiufalme, becoming a kingdom giver. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nianze kwa kusema unapozungumza somo la utoaji, na hasa katika nyakati tulizonazo, na hasa ukizungumzia masomo kama fungu la 10, kumekuwa na mitazamo miwili au mitazamo mingi sana ikiwavuruga watu. Watu watakwambia hilo jambo ni la Agano la Kale. Sasa nataka ni asubuhi nimesema hivi watu, na naomba nizungumze sana, na namuomba Roho Mtakatifu sana anisaidie. Katika Biblia kuna sasa Kiswahili kimetumia agano, Kiingereza akitumia agano. Kwa Kiingereza kinatumia Old Testament and New Testament, yani ushuhuda wa zamani na ushuhuda wa sasa, au maandiko ya kale na maandiko katika agano, katika maandiko mapya, Old Testament na New Testament. Tuko sawa? Kwa hiyo katika Biblia kuna maandiko ambayo yaliandikwa kale, yani ikimaanisha kabla ya kuja kwa Kristo, na kuna maandiko yaliandikwa baada ya kuja kwa Kristo. Tuko sawa? Unaposoma Agano la Kale, maana yake ni maandiko yaliyoandikwa kabla ya kuja kwa Yesu, na Agano Jipya ni maandiko yaliyoandikwa baada ya kuja kwa Yesu. Sasa ndani ya Agano la Kale au ushuhuda wa kale na ushuhuda mpya, kuna maagano mawili. Kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya. Kwa Kiingereza ndio utanielewa sana. There is New Testament and Old Testament.
And in the Testament there is the Old Covenant and New Covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hizi maandiko ya Biblia ya kale kabla ya kuja kwa Yesu na haya baada ya kuja kwa Yesu kuna maagano mawili. Tuko sawa? Naweza nikasema hivi, maagano au maandishi ya kale hayamaanishi agano la kale. Nikisema kwa Kiingereza utanielewa vizuri. Old Testament does not mean Old Covenant. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote yaliyoandikwa katika Agano Jipya au New Testament does not mean New Covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo mchanganyiko ulipo. Watu wakianza kusoma Biblia wanaanza kusema haya ni ya Agano la Kale, sisi tuko kwenye Agano Jipya. Kimsingi ukimsikia mtu anasema hivyo aelewi anachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa leo nataka nifundishe kwa habari ya kingdom giving au utoaji katika ufalme wa Mungu. Wiki iliyopita nilisema tunapotoa hatutoi bila mpangilio. We don't give randomly. Tunatoa kwa mpangilio. Namba mbili, ninapotoa ninatoa kimkakati. I give strategically. Namba tatu, ninatoa kwa sababu utoaji wangu unaonyesha ibada. Ibada. Giving is spiritual. Na namba nne nikasema ninapotoa nataka kuona matokeo ya utoaji wangu. My giving should produce results. Sasa kila sadaka unayoishika mkononi mwako, Kwa mfano leo nikishika sadaka mkononi mwangu, nimeshika kwa mfano hii shilingi 10,000, nataka kutoa sadaka. Ninapoitoa hii, siwezi kusema kwamba ninatoa kwa sababu tu imekuja nitoe mfukoni shilingi 10,000. Ni kwa sababu ndani yangu lazima nitoe kwa mpangilio. Yaani ni kitu ambacho nimekipanga nataka kukitoa. Nakitoa kimkakati, ya kwamba nina mkakati ambao ninao ya kwamba sadaka yangu kwa mfano kwa wiki haiwezi ikapungua labda shilingi 50,000 kwa mfano. Na kwa hiyo ili nifikie hapo lazima nijiwekee kiwango cha kutoa. Na utoaji wangu lazima unaonyesha ibada nilionayo, ni ibada kwa Mungu wangu, na kuna matokeo nataka kuyafanya. Hii 10,000 inaweza ikanunua umeme. Hivi mnanielewa? Yaani kuna tokeo nataka nilione. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa utoaji lazima uwe katika picha na sura kama hiyo. Nilizungumza Jumapili iliyopita na nikasema chochote unachokitoa kinaonyesha moja, heshima ulionayo kwa Mungu; mbili, imani ulionayo kwa Mungu; na tatu, mahusiano ulionayo na Mungu. Kila unapotoa inaonyesha ni heshima kiasi gani una. Kila sadaka ninayotaka kuitoa hapa au ninayoitoa hapa inanionyesha ninamheshimu Mungu kwa kiasi gani. Bwana asifiwe. Inaonyesha imani nilionayo kiasi gani. Sitoi kwa sababu nahofia kesho. Utoaji wangu unaonyesha imani nilionayo kwa Mungu. Lakini pia utoaji wangu unaonyesha mahusiano yangu nilionayo kwa Mungu. Kwa sababu ninamthamini Mungu sana, ninampenda Mungu sana, kuna kiasi siwezi kukitoa kwake kama sadaka. Mnanielewa? Sasa hizi ni levels ambazo lazima ufike mahali uzielewe. Sasa leo nataka nizungumze, na kabla sijazungumza nilichozungumza leo, nilisema pia Jumapili iliyopita ya kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi, kuna mifumo miwili mikubwa inayotawala fedha. Na kupitia mifumo hii miwili inayotawala fedha katika ulimwengu huu, mfumo wowote unaweza ukakuleta katika utawala na umiliki wa fedha. Tunasema financial dominance. Mfumo wowote utakaochagua. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kidunia, na huu ndio umewashika ninyi wengi. Mfumo huu unasema hivi: Huu mfumo wa kidunia unasema hivi: ni lazima nifanye kazi. Nikifanya kazi, kazi ndio inanipa kipato, na kwa kadri ninavyokilimbikiza kipato nilichokipata, ndivyo ninavyo survive, ndivyo ninavyotawala, ndivyo ninavyokuwa tajiri. Kwa hiyo mfumo huu unakusukuma kujilimbikizia, na kwa sababu unakusukuma kufanya kazi, na sikatai kufanya kazi, uko tayari kufanya kazi yoyote maadamu inakupa kipato, hata kama kazi hiyo haimfurahishi Mungu, ili ujilimbikizie uwe tajiri. Mfumo huu umejengwa katika kukuonyesha ya kwamba kazi yako, biashara yako ndiyo chanzo cha mapato unayoyapata. Kazi ikiharibika, biashara ikiharibika, unasema mimi nimekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo unaona kila kitu kimecrash, kimevunjika katika maisha yako na hakiwezi kufanikiwa. Huo ni mfumo wa kwanza na unaotawala katika dunia. Unakufanya uone ulichonacho ni cha kwako, nimekitaabikia, nimekifanyia kazi. Kwa sababu hiyo lazima nikilimbikize, na kukitunza. Na hapo ndipo inapokuja mifuko ya uwekezaji, kwa sababu huna uhakika na kesho yako. Kwa hiyo unasema ngoja nikiwekeze kinisaidie kesho. Sasa mimi sina mpango wa kuambia msiwekeze kwenye mifuko ya uwekezaji. Hata mimi nawekeza, hata mimi nina akaunti za benki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawekeza, lakini I don't invest in fear of tomorrow. Siwekezi kwa hofu ya kesho. Nawekeza kwa sababu moja kati ya kanuni katika Biblia zinaniambia niwekeze. Mwenye hekima anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Kwa hiyo nataka watoto wa watoto wangu, yani watoto wangu akina Debora, watoto wa Debora na watoto wale vitukuu vyangu vikija vikute babu alikuwaga na akili. Bwana asifiwe. Vije viseme babu alikuwaga na nini? Na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ninachokifanya ili kuonyesha kwamba kulikuwa kuna babu anampenda Mungu na alikuwa na akili. I don't invest kwa sababu ya hofu ya kesho. Sasa huu ni mfumo mmoja. Mfumo wa pili unakwambia hivi, na huu ndio mfumo wa kwetu. Sema, unasemaje mchungaji, huu ndio mfumo wa kwetu? Kwa sababu sisi hapa duniani ni wapitaji. We are aliens. Ni viumbe vya sayari nyingine, ila tumekuja kuishi katika sayari hii. Sasa mfumo huu ninaotaka kuzungumza wa pili ndio mfumo wetu kule kwenye sayari yetu. Huu mfumo unasema hivi, unasema mtafute kwanza Mungu, tii maelekezo anayokupatia, ndipo unapofanikiwa. Mathayo 6:33, seek ye first the kingdom of God. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari hayo yaliyoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili anasema, itakuwa utakaposhika kwa bidii kutunza maelekezo ni kuagizayo hivi leo. Shika kwa bidii kutunza maelekezo ni kuagizayo hivi leo, ndipo njia yako itakapofanikiwa na ndipo utakapostawi sana. Na anazungumza baraka zinazofuatia hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18 na 20 anasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa yeye ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilolifanya na baba yako hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfumo huu wa pili ambao ndio mfumo wetu, mfumo wa kimungu, unakwambia mtafute kwanza Mungu, tii maelekezo anayokuambia, kustawi hakuwezi kukapingana nao.
Mpenzi, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Anasema, mpenzi, nataka ufanikiwe sana kwa kadri ya roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo kwa kadri ninavyoshika maelekezo ya kimungu, kwa kadri ninavyoshika maagizo ya kimungu, ndivyo ninavyofanikiwa sana. Mfumo huu wa kimungu unakwambia hivi, we Mungu ndio chanzo cha ugavi katika maisha yako. God is the source, is the supplier, the source of supply and provision katika maisha yako. Mungu ndio chanzo cha ugavi katika maisha yako. Mfumo huu unakwambia hivi. Namba mbili, mfumo huu unakwambia hivi ya kwamba kufanikiwa sio swala la bahati, sio swala la kujilimbikizia, ni swala la kuishi kanuni za kimungu. Ukiziishi kanuni za kimungu, kufanikiwa hakuwezi kukapingana nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfumo huu wa kimungu unakwambia ya kwamba ulivyo navyo sio vya kwako, ila umeaminiwa tu. Wewe ni wakili, a steward, mtunzaji tu. Yaani wewe ni kama benki. Benki haiwezi ikasema mamilioni tuliyowapelekea ni ya kwao, sio ya kwao, ila wao ni mawakili tu, wanatutunzia. Sasa leo benki huwezi ukaenda ukaiambia nataka kutoa hela yangu, benki ikakwambia hakuna. We ni mtunzaji tu. Sasa ukiuelewa mfumo huu utanielewa katika ninachokisema. Na mfumo huu unasema hivi: chanzo changu cha mafanikio sio kufanikiwa, sio utajiri, ila lengo la kupata kwangu ni mimi kuwa bomba la kuleta rasilimali katika ufalme wa Mungu. Kwa Kiingereza tunasema hivi: the aim is not to become rich, but it is about becoming a channel of godly sources on earth. Kwa hiyo mimi kuwa bomba la kuleta rasilimali za kimungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana nilivizungumza wiki iliyopita. Sasa leo nataka nizungumze njia mbalimbali za utoaji katika ufalme huu tulioko. Maana nikikwambia becoming a kingdom giver, lazima ujue kuna namna mbalimbali au njia mbalimbali ambazo ni lazima uzijue, ambazo zipo, ambazo ukiziishi zitakuletea matokeo. Nitazungumza njia kama 5 au 9 hivi kulingana na muda utakavyonisaidia kwenda. Labda leo nitazungumza njia moja tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari? Uko tayari? Nasema uko tayari? Nasema uko tayari? Haleluya. Twende sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze njia mbalimbali za utoaji au aina mbalimbali za utoaji katika ufalme wa Mungu. Na aina ya kwanza ambayo nataka kuizungumzia leo ni utoaji wa fungu la kumi. Ngeukia tena jirani yako mwambie utoaji wa fungu la kumi. Somo ambalo limevurugwa kweli. Kila mtu ni mwalimu yanapokuja masuala ya kiroho. Kila mtu ni mwalimu. Sasa nisikilize. Nimemwomba Mungu sitaki kufanya emotion. Naanza kusema hivi. Utoaji wa fungu la kumi ulikuwepo kabla ya Agano la Kale. Kama unaandika andika hiyo. Ukalasimishwa na kuwekewa mfumo mzuri kwenye Agano la Kale, ukathibitishwa kwenye Agano Jipya. The giving of tithe was before the old covenant, was institutionalized, systemized in the old covenant, and was affirmed in the New Testament. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaita utoaji wa fungu la kumi Kwamba ni agano la kale, ulikuwepo kabla ya lile agano la kale. Tunaanza kuona katika sura ya 14 ya kitabu cha Mwanzo, wakati agano linakuja mbele kabisa miaka mingi baadaye katika kitabu cha Kutoka, miaka kama 1000 kwenda 2000 baadaye ndio inakuja agano la kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muhimu sana ukaelewa habari ya fungu la kumi, kwa sababu watu wengi sana wanazungumza habari ya kutoa fungu la kumi. Kimsingi hata wakati mwingine wanasema ninatoa fungu la kumi. Ni muhimu sana ukaelewa unapotoa fungu la kumi, fungu la kumi ni nini, na nini fungu la kumi linaweza likafanya, nini fungu la kumi haliwezi likafanya. Nimesema utoaji katika ufalme huu ni utoaji wa kikanuni. Ukishindwa kutii kanuni moja, usitegemee kanuni nyingine itafanya. Tuko pamoja? Sasa kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 10 anazungumza maneno haya. Malaki, turudi pale 3:10, Malaki 3:10 anasemaje? Leteni zaka kamili ghalani. Sasa anachokizungumza hapa ni zaka kamili ghalani. Nitazungumza na utanielewa. Ili kiwemo chakula nyumbani, katika nyumba yangu. Nyumba yake ni nini? Hekalu, kanisa la Bwana. Kusoma katika tafsiri ya Amplified anasema so that they may be meat, pawe na nyama katika nyumba ya Bwana. Alafu mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Katika tafsiri ya Kiingereza NIV anasema so that I'll open up the floodgates of heaven. Sasa utanielewa vizuri sana. Twende, nifanye kielimu ndio unielewe vizuri. Cha kwanza ambacho nataka ukielewe ni hiki. Chukulia mfano kwamba mbinguni au kwenye ufalme wa kiroho, ufalme ulimwengu wa roho, kuna nyumba. Hii nyumba ina vyumba mbalimbali. Chumba cha kwanza kinaitwa upenyo wa kifedha. Tuko pamoja? Chumba cha pili kinaitwa uponyaji au afya ya kimungu. Tuko pamoja? Chumba cha tatu kinaitwa upako. Chumba cha nne kinaitwa huduma. Chumba cha tano, taja vyovyote unavyovitaka wewe. Sawa? Lakini sasa mimi nataka nizungumzie chumba hiki ambacho kinaitwa upenyo wa kifedha na mafanikio kwa ujumla wake. Hiki chumba, hicho chumba, si ndio? Sasa chukulia kwamba katika hivi vyumba vilivyopo kila chumba kina mlango. Tuko pamoja? Kwa hiyo ufunguo wa kufungua mlango wa chumba cha mafanikio ni utoaji wa fungu la kumi. Inazama. Tithe is a covenant key. Ndio ufunguo wa kufungua chumba cha mafanikio. Tuko pamoja? Utoaji wa fungu la kumi sio sheria, ni agano. Unaposikia ya kwamba anasema ili nilifanye imara agano nililoagana nawe, alikuwa anazungumzia tithing. Tuko pamoja? Naomba niseme wazi na mnielewe leo. Utoaji wa fungu la kumi au tithe sio mbegu. Kwa maneno mengine, huwezi ukabarikiwa, na nasema wazi kabisa, kwa kutoa fungu la kumi. Na utanielewa vizuri sana. Ni kama vile nikija mwezi wa 7, mvua zimeisha, mimi nasema naenda kulima na nalima mahindi. Nikilima shamba mvua haitanyesha. Kwa nini? Kwa sababu madirisha ya kumwaga maji yamefungwa wakati huo.
Ila mwezi huu wa pili, wa tatu, wa nne, madirisha yako wazi, mvua inamwagika. Nasema hivi, mafanikio ya kifedha, mafanikio katika maisha yako, mlango wa kufungua mlango wa mafanikio, ufunguo wa kufungua mlango wa mafanikio ni utoaji wa fungu la kumi. Kwa hiyo unamwaga, unafungua ili kuacha baraka zije. Ili baraka zije, kuna kitu kingine lazima utakifanya. Ukilima shamba, hata kama mvua inanyesha, kama hujapanda mbegu huwezi ukavuna. Kwa hiyo fungu la kumi sio mbegu. Na mara nyingi watu wanajidanganya hapa, wasema nimetoa fungu la kumi, kwa hiyo baraka ya Mungu itakuja. Fungu la kumi linachofanya limefungulia milango ya baraka kuanza kumwagika katika maisha yako. Sasa ili hizo baraka zije, ni mbegu gani umepanda ardhini? Nitakuja kuzungumza hizo aina nyingine za mbegu nitakazozungumza nje ya utoaji wa fungu la kumi. Hizo ndizo mbegu zinazoamua nini uvune katika maisha yako. Hizo ndizo zinaamua baraka ya kifedha katika maisha yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo utoaji wa fungu la kumi, it is not a seed, it is a covenant obedience. Yaani ni utii wa agano. Nimewaambia watu asubuhi ya leo, ukiwa mfanyabiashara kama mimi, unaisaidia serikali kukusanya kodi yake. Ikifika wakati wa kutoa kodi, huwezi ukasema sasa mimi ndio naipa serikali kodi. Hatusemagi I'm giving tax, we are paying tax. Na nikawachekesha watu hapa asubuhi, ukienda hata kwenye mfumo wetu wa TRA hapa unazungumza wazi kabisa. Unasemaga nini zile zinasema returns ambazo hazijawa submitted. Kwa hiyo unarudisha ambacho ni cha kwao. Unafanya unfiled returns. Kwa hiyo unarudisha ambacho ni cha kwao. Yaani nimezikusanya kutoka kwa watu, sasa natakiwa nizipeleke mahali zinapohusika. Tuko pamoja? Zinaitwa unfiled returns. Haziitwi tax, haziitwi giving tax, haziitwi hivyo. Tunarudisha tulichokikusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fungu la kumi sio mbegu, ila ni utii wa agano, covenant obedience. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu la kumi lina sio mbegu, ila linaonyesha namna gani unavyomheshimu Mungu na kumtii Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na fungu la kumi sio ritual, but it is a principle. Sasa sio masuala gani yale ritual kama taratibu fulani za kiibada. Ni kanuni ipo inayoongoza mafanikio ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia fungu la kumi, kwa Kiingereza nimeandika vizuri sana, nikasema a tithe show it is a principle and not a ritual. Ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fungu la kumi ni nini? Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Twende pale. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Anasema leteni zaka. Na hajaishia tu zaka. Zaka ni nini? Zaka ni 10% ya kila ongezeko unalolipata. Narudia, zaka ni 10% ya kila ongezeko la unachokipata. Kwa mfano, mwezi huu mimi sikuwa na mshahara. Alafu nimefika mwisho wa mwezi, bosi wangu ananilipa. Hiyo hela sikuwa nayo. Lakini mwezi huo imekuja. Kwa hiyo inapokuja 10% ya kile kilichokuja, kwa sababu ni ongezeko limekuja katika maisha yangu, ndicho ninachokitoa. Mwezi huu sikuwa na faida hii ya biashara ninayoifanya. Sasa kwa sababu hiyo faida imekuja, sehemu ya 10 ya faida hiyo ndio inayoitwa zaka. Sasa Biblia inasema hivi, toeni zaka kamili. Ngoja nizungumze mfano wa mfanyakazi, maana ndio rahisi kumzungumzia.
Fanya kazi kama mimi hapa nimeajiriwa, tuseme mshahara wangu ni shilingi milioni 1 kila mwezi, kwa sababu sikuwa nao, nimefika mwisho wa mwezi nikipewa milioni 1, inapokuja inahesabika ongezeko limekuja katika maisha yangu. Kwa hiyo katika ile milioni 1 mimi ninatoa 10% ambayo ni shilingi 100,000. Kwa hiyo kila nikileta 100,000 nimeleta zaka. Lakini nimekutana na Pastor Dennis akanipatia shilingi 50,000. Mimi kama mfanyakazi nitasema nilishatoa zaka. Nikisema hivyo nimeleta zaka, lakini zaka isiyokuwa kamili. Inakuwaje zaka iliyo kamili? Ile 50,000 kwa sababu na yenyewe sikuwa nayo, na kwa sababu imekuja katika maisha yangu, na yenyewe 10% yake ambayo ni 5,000 na yenyewe naitolea zaka. Sasa ikiwa hapo 100,000 plus ile 5,000 niliyoiongeza kwa ile 50,000 iliyokuja, then hapo tunasema nimetoa zaka kamili. Nimepata safari ya kikazi, nimelipwa hela, wakasema hizi ni za matumizi yako. Mfanyakazi anazungumza sema nilishatoa fungu la 10. Ni kweli umeleta zaka, lakini sio zaka kamili. Inakuwaje kamili? Zile zilizosema hizi ni za kwako, umepewa shilingi ngapi? 500,000. Za nani? Za kwako. Hizo unapozitolea zaka ndio zinakamilisha neno kamili. Kwa hiyo watu wengi sana wanatoa zaka, lakini hawatoagi zaka kamili. Na Mungu katika Agano la Kale, nilipokuambia zaka ilianza kabla ya Agano la Kale, ikalazimishwa katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale Mungu alifurahia na aliridhika na utoaji wa 10%, aliridhika nao. Kwa hiyo kwa maneno mengine, the minimum ambayo inaonekana umefanya ni 10%. Ukitoa zaidi ni wewe. Hiyo itaonyesha sasa mahusiano yako binafsi na Mungu uliona. God was happy with only 10% of the giving of his people. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unapoibakiza ni kama vile wewe leo umepokea mshahara ukasema silipi pay as you earn. Yaani silipi ile kodi ya serikali, nikaamua kuila. Ukiila sawa, lakini mwisho wa siku serikali inakuja kwambia mwizi wewe, umekula pay as, umekula ambacho sio cha kwako, ulitakiwa kukirudisha serikalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni moja kati ya mfumo wa utoaji katika ufalme. Hauendi na agano, uko beyond agano. Ukiutoa huu, huwezi ukasema nitabarikiwa kwa kutoa fungu la 10, ila nimefungua madirisha. Kuna mambo manne fungu la 10 au matano fungu la 10 linafanya. Mambo manne au matano fungu la 10 linafanya. Hapa hapa tuanzie. Hapa hapa sasa tuanzie. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Nikuonyeshe mambo manne au matano ambayo fungu la 10 yanafanya. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Anaposema leteni zaka kamili, alafu wewe ukaleta, umefanya nini? Nikisema Elizabeth njoo, akaja, maana yake amefanyaje? Ametii, ameniheshimu, si ndio? Kwa hiyo cha kwanza, kila unapotoa fungu la 10 inaonyesha heshima, utii ulionao kwa Mungu. Kinyume chake ni sawa sawa. Kila wakati Mungu anapokupatia fungu la 10, anapokupatia mapato katika mikono yako na usitoe fungu la 10, unaonekana mbele za Mungu ya kwamba wewe ni mkaidi. When you give tithe, you honor God. When you don't give tithe, you dishonor God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nini maana ya kwamba ninamheshimu Mungu? Heshima yake maana yake ni nikitoa ile fungu la 10, maana yake namwambia hivi Mungu mambo makubwa mawili. La kwanza, Mungu, ninatambua ya kwamba wewe ndio chanzo cha hiki ulichonipatia. Maana kuna watu walifanya kazi kama wewe ulivyofanya kazi na hawakulipwa. Kuna watu walifanya kazi kama wewe ulivyofanya walidhulumiwa. Ila kwa nini wewe ulipwe? Mungu nakushukuru kwa kuwa nimefanya kazi na nimelipwa.
Kwa hiyo unapotoa unaheshimu, unajua kwamba sio yule mtu amenilipa, ila Bwana kamtumia kuleta hiki kiasi cha fedha kilichoko mikononi mwangu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Najua wiki hizi hakuna amina na nilishajipanga. Nina debe limejitosheleza amina. Bwana Yesu, ndio maana hata nilibeba hela zangu zikawa mfukoni hapa, ili mkikataa kutoa sadaka na mimi natoa za kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyingine ziko hapa. Bwana asifiwe. Hii imeandikwaje? Eti Mama Panja, hii imeandikwaje? Panja, Pastor Panja, imeandikwaje?
Bishop Mtalitinya tithe, fungu la kumi.
Fungu la nini? Kwa hiyo sikufundishi kitu ambacho sifanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakufundisha kitu ambacho nafanyaje? Nafanya. Sio yale mtu akwambia unajua mimi nafundisha kuhusiana na maji lakini wewe unakunywa pombe. Yaani angalieni tu yale, sikilizeni yale ninayofundisha ile msiangalie matendo yangu. Mimi sio mtu wa jinsi hiyo. Mimi nakufundisha kitu ninachokifanya. I teach something I do. Kwa hiyo unakuwa unamuonyesha Mungu, Mungu nakuheshimu. Jambo la pili ni hili, unapotoa fungu la kumi maana yake ni, tuchukulie kwa mfano, nimefanya kazi siku 30. Sadaka yangu, mshahara wangu katika hizo siku 30 ni milioni 1. Sawa? Maana yake nikitoa fungu la kumi, kama nalipwa milioni 1, nikitoa fungu la kumi la laki moja ni kama kazi, ni kama ujira wangu wa siku 3. Si ndio maana yake? Yaani ni pumzi yangu niliyotumikia kwa siku 3. Kwa hiyo ninapotoa fungu la kumi maana yake nampelekea Mungu, namwambia Mungu, najua mwezi huu nguvu niliyofanya sio ya kwangu, pumzi niliyotumia sio ya kwangu, kila kitu nilichokitumia sio cha kwangu, wamenilipa hiki, nachukua hizi siku 3 za pumzi ulionipatia katika mwezi huu, ninakurudishia na kuheshimu, ila naomba unipe pumzi kwa mwezi mwingine. Ndio maana ya kuheshimu. Unajua chochote ulichokifanya sio cha kwako. Kwa hiyo fungu la kumi unapolitoa, cha kwanza linaonyesha heshima yako kwa Mungu na linamtambua Mungu kama chanzo cha ugavi aliyokupatia, supply and provision in your life. Kila wakati unapoacha kutoa fungu la kumi, umemwambia Mungu hivi, nguvu ni za kwangu, uwezo ni wa kwangu, na in fact ni akili yangu na uwezo wangu ndio umenipa hii hela, sikuhitaji Mungu. Kila wakati unapoacha kutoa fungu la kumi, that is the message that you are sending. Jambo la pili, nini fungu la kumi linafanya katika maisha? Nimesema fungu la kumi huwezi ukabarikiwa kwa kutoa fungu la kumi, lakini nini fungu la kumi linafanya? Jambo la pili, fungu la kumi lina activate divine covering, linaachilia mfuniko wa kimbingu katika unachokifanya. Kila adui anaporusha mishale kwenye biashara yako haifiki. Kwa nini? Biashara imefunikwa. Kila mashambulizi yakirushwa kwenye kazi yako hayakufikii. Kwa nini? Umefunikwa na fungu la kumi. Ngoja niseme sentensi ngumu sana ambayo wengine mtaiona sio ya kiroho. Kuna maombi tunafanya ambayo hatukupaswa kuomba. Mungu, naomba ulinde biashara yangu. Haya sio maombi ukupaswa kufanya. Nimesemaje? Ukitakiwa kuyafanya. Mungu, linda kazi yangu, linda biashara yangu, malaika, damu ya Yesu zunguka. Ukitakiwa kufanya hivyo. Utakiwa tu kutoa fungu la kumi. Na the moment umetoa fungu la kumi, umeachilia cover, the insurance. Ninapokuwa nimenunua gari niweka barabarani, cha kwanza ninajihakikishia ili gari liwe salama, naenda kulikatia bima. Kwa hiyo kile ninapotembea siogopi ajali. Hebu ngoja nizungumze kibinadamu ndio mtanielewa. Yaani siogopi gari likipata ajali litakuwa, acha lipate ajali, ila bima itanipa gari jingine. My Lord. Kwa maneno mengine, maombi Mungu linda gari hayapo, bima imefanyaje?
a lot. Unateseka sana kwa sababu una violate principles. Unaomba na kuomba, Mungu linda biashara, Mungu linda kazi, Mungu niinuliwe kazini, Mungu niwe promoted, Baba funika, Baba funika, Baba funika. Nitakuonyesha hapa mbele. Haya ni maombi mnapotezaga muda bure. Mungu nipe, give me new position ya nini? Yani akupe ya nini? Mwenyewe ni greedy, fisadi, akupe ya nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kifuniko cha kazi yako, kifuniko cha biashara yako, kifuniko cha chanzo chako cha kipato kinafunikwa kwa utoaji wa fungu la kumi. Kwa hiyo fungu la kumi linakufunika hivyo. Kama una pool ya wateja, uhitaji kuwaombea Mungu nilindie hao wateja wasiondoke, toa fungu la kumi tu. Wakija maduka yote wanayaacha, utashangaa kila mpango. Wamepangana mistari mitatu, duka linauza kama cha kwako tu, wamepangana kwako, huyu anatoka. Kwani wasiende pale? Fungu la kumi limewa shield, limewashikia. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, unapoacha kutoa fungu la kumi, you are open. Umejitolea ulinzi mwenyewe. Utatumia nguvu kubwa sana kulinda kazi yako. Utatumia nguvu kubwa sana kulinda biashara yako. Na taji ukipotea, waga utainua mikono na utakorapse na utapata hata kisukari, utapata na vidonda vya na kila kitu, kwa sababu akili yako ilikwambia uliupata kwa nguvu zako mwenyewe. Kwa hiyo unaulinda kwa nguvu zako mwenyewe, kwa hiyo umepotea. Lakini anayetoa fungu la kumi, aliye mwaminifu kwa Mungu, chukua vyote, mnyang'anye vyote, atainuka tena. Ndio pale anaposema mwenye haki wa Bwana aweza anguka mara saba, atainuka tena. Kitu gani kinamuinua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikikwambia toa fungu la kumi, si kwa sababu kanisa linahitaji hela. Nakupa kanuni rahisi. Huwezi ukajua nguvu ya ulinzi Mungu anayoiachilia juu yako mpaka siku utakapopata shida. Mpaka siku unakuja kwenye biashara yako unakuta vyungu wamevunjia kwenye meza yako ya biashara. Ndio utaanza kuelewa. Siku unaingia ofisini kwako afu unakuta ofisi nzima imechorwa damu na kila kitu na ameandikwa maneno fulani fulani. Hapo ndio unakumbuka kuinua pa, pastor, pastor, njoo hapa, njoo hapa ofisini. Pastor, njoo niombe ofisini. Pastor, siingie katika ofisi. Anayetoa fungu la kumi anasema, haleluya. Biblia inasema walipotazama Joshua na Kalebu walipotazama yale majitu, wakasema uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Unaingia pale unasema, na kila aliyechora hivi natangaza uvuli uliokuwa juu yake umeondolewa. Nafasi aliyokuwa nayo amenyang'anywa. Vita alivyovianzisha Mungu kavimaliza. Yaani unaingia kwa ujasiri pale. Sasa unajua nina cover. Huwezi ukaelewa nguvu ya bima mpaka siku umekatia nyumba yako bima ya ajali, alafu siku hiyo mafuriko yakaja, ndio utaelewa nguvu ya bima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo fungu la kumi ni bima. Kwa hiyo anasema hivi, tulete chakula ghalani. Alafu anasema hivi, angalia, anasema hivi, anasema asema Bwana ili mjue ya kwamba, sasa jambo la tatu anasema mjue ya kwamba sitafungua madirisha ya mbinguni. Milango ya mafanikio yako inafunguliwa na fungu la kumi. Kila wakati ninapotoa fungu la kumi, nimefungua madirisha ya mbinguni. Maana yake ni nini? Wakiwaza mtu akupandisha cheo kazini kwako, wa kwanza ni wewe. Wakiwaza mtu wa kusafiri ofisini kwako, wa kwanza ni wewe. Ndio pale utashangaa watu wanakuambia, wewe umekuja tu juzi, wewe ni kijana tu hapa, wewe ni mdogo mdogo hapa, mbona unasafiri sana? Mbona ndio unaitwa sana? Mbona ndio unapewa pewa hizi ofa sana? Watu wanashangaa, mna degree moja, lakini all of a sudden ghafla tu unaanza kumzidi mafanikio, unakwenda tu unamwacha pale pale, unashangaa ni nini? Fungu la kumi linafungua madirisha. Anazungumza hapa, angalia, anasema hivi, litawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Sasa baraka hii baraka nitakuja kuizungumzia baadaye. Baraka inakujaje? Baraka inakuja kwa hizo sadaka nyingine, yenyewe inafungua. Mungu anamwaga baraka.
Ni kama vile Mungu, chukulia tu mfano huu utanielewa vizuri, mfano wa mvua. Madirisha ya mvua yamefunguliwa, mvua imemwagika kwenye ardhi. Ili upate ongezeko kwenye ardhi lazima iwepo mbegu ardhini. Sasa hapo ndio zinakuja aina nyingine za sadaka, na nitazizungumza na utanielewa vizuri sana, ambazo Wakristo wengi hamzitoi. Katika miaka hii zaidi ya 20 ambayo nimekuwa mchungaji ofisini kwangu, napokea watu wengi sana wanakuja wananiambia, mchungaji, nimekuwa nikitoa fungu la 10, mambo yangu hayaendi. Sikiliza, fungu la 10 na kufungulia tu madirisha. Tuko sawa? Mnanielewa? Lakini sasa wewe kutoa fungu la 10 ndio utaelewa. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema hivi, angalia mstari wa 10 na 11. Baraka nyingine nayoisema kwa habari ya fungu la 10, anasema hivi. 11, angalia. Anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. I rebuke the devil. Kuna wale watu unakuwa unafanya biashara, ghafla unamfuatilia mteja, unakaribia kumpata hivi, alafu mwenzako anakuja anamchukua. Wangapi walishapata kitu cha jinsi hiyo? Ndio huyo mharibifu amekuja. Yaani umekifuatilia alafu ghafla huyo. Promotion, kazi umeifanya kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, alafu ghafla nyuma yako anatoka anakuwa promoted. Unafuatilia kazi fulani ofisini, iende iende, unajua ikija ni mimi ndio naenda kazini. Alafu ikitokea tu ile safari, nyuma yako anainuka mtu mwingine. Anasema nami nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake. Wangapi mmepukutisha? Kila wakati unapoacha kutoa fungu la 10, unaruhusu nguvu ya kupukutisha. Unaruhusu nguvu ya uharibifu. Na biashara nyingi za wapendwa zinapigwa kwa sababu hazina cover, hazina kifuniko. Bwana asifiwe. Na utanielewa vizuri sana nitakapofundisha sadaka nyingi. Kwa mfano, nitakuja kufundisha sadaka ya malimbuko. Utanielewa. Utanielewa vizuri sana. Namna gani unashika baraka katika ulimwengu, namna gani unazifanya baraka zikae katika maisha yako. Nitafundisha nafikia Jumapili ijayo. Utanielewa vizuri sana nguvu ya malimbuko. Kwa hiyo anasema kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, mazao yenu hayataharibu matunda yake kabla ya wakati. Vitu vingi umefuatilia, wazo la kibiashara umelianzisha hapo mtaani kwenu, umelipeleka vizuri, afu ghafla mtu mwingine analichukua anafanya implementation ya hilo wazo. Unajiuliza, jamani, hili lilikuwa wazo langu, nilikuwa na wazo la kufungua biashara hapa, ona huyu mtu kafungua biashara kama ile ile. Unaenda kuchukua mzigo wa biashara, unafika kule unachagua, huku ndani unaambiwa chukua hiki unakiacha, chukua hiki unakiacha. Ukirudi unakuja pale umeweka dukani kwako tu, mtu anafika, naomba kitu fulani, ukikumbuka unasema aya, nimekiacha. Alafu jirani yako anakiuza kile kile. Cover. Unapika chapati vizuri, unauza chai nzuri kuliko watu wote hapo, lakini watu wote wanaziruka, wanaenda kununua chai, hata wewe ukipewa kuinywa unasema huyu, hao watu wanakimbilia. Unasema huyu mtu mchawi. Sio mchawi, anatoa kafara na sadaka kule kwenye madhabahu yake na amekuwa mwaminifu. Huwa anawaambia watu hivi, ukiacha kutoa fungu la 10 kwa Mungu, ngoja niseme hivi na unielewe vizuri, shetani au Mungu wote wanachukuaga mafungu ya 10. Wanachukua, upende usipende, watachukua. Hicho kizungumza. Nasema hivi, upende usipende, wanafanyaje? Wanachukua. Yaani hata ulilete au usililete litachukuliwa tu. Sasa ukikosa ulinzi, anayekuja kuchukua ni nani? Shetani. Magonjwa. Gari, umenunua gari jipya, umeweka spare leo, unaenda tu mpaka mjini, alafu gari unasikia kukuru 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 kukuru. Ukiangalia ile ile mpya ulioinunua imeharibika. Ukiangalia uliinunua kwa kutumia sehemu ya fungu la 10. Mungu anakuambia uliacha kuitoa kwangu, acha ichukuliwe upande wa pili, ndio ujifunze. Unanunua simu mpya nzuri kwa wizi na kuiba sehemu ya fungu la 10. Unafika nyumbani umeishika tu hivi, mtoto anashika, mama nione, mama nione, cha kioo kimevunjika. Kuna namna tu huwa zinachukuliwa. Ukienda kulipia screen, kiasi kile kile cha fungu la 10 ndio kinalipia hiyo simu. Sio ya kwangu haya. Anasema yeye atamkemea. Yeye afanyaje?
Anayeharibu yeye alaye. Anapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba nini? Angalia mstari wa 12 anachozungumza. Baraka nyingine ambayo inapata na utoaji wa fungu la kumi. Anasema na mataifa yote watawaita heri. Yani people shall call you blessed. Nini maana ya people to call you blessed? Uko kazini wanauliza nani anaweza akatuwakilisha vizuri kwenye kazi hii? Kila mtu anasema Denisi. Ulishawahi kuona hivyo? Yaani unapendwa tu kanisani, nani ofisini kwako bila hata kupendwa. Watu wanaweza biashara, bidhaa fulani nitaipata wapi? Ah, wewe pale kwenye duka la Dani, nenda pale. Hivi ulishawahi kujiuliza nguvu gani huwa inawasukuma watu waje? People shall call you blessed. Are you a tither? Unajua wakati mwingine tumekaa tu katika yale mawazo ambayo umelaaniwa, umelaaniwa. Sio swala la kulaaniwa. Ni swala la nini fungu la kumi linaweza likafanya. Na nilimwomba Mungu sana, naomba Mungu nisaidie nikifundisha safari hii swala la utoaji na hasa fungu la kumi, nisizungumze habari za laana kwenye maisha ya watu. Nizungumze nini wakitazame wakione. Kwa nini kitu gani fungu la kumi linaweza likakufanyia? Shida unatoa sio kamili. Every time unapotoa isiyo kamili, umeacha holes, umeacha matundu ya kupigwa, umeacha matundu ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rudi mstari wa 10, angalia pale uone kitu kingine ambacho fungu la 10, nifungulie NIV uone fungu la 10 linafanya kitu gani katika maisha ya watu. NIV anasemaje? Kwa Kiswahili anasema ili mjue kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Fungu la 10 linafungua, linakupa open heaven, mbingu iliyofunguliwa. Na ngoja nikwambie, moja kati ya vitu unavihitaji katika huduma yako na maisha yako ni mbingu yako ifunguliwe. Kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, unahitaji mbingu yako ifunguliwe. Mbingu yako ikifunguliwa ndio utashangaa watu wakitafuta mtu anayeweza kufanya unachokifanya, jina lako linakuwa hapo juu top. Wakipendekezwa watu wawili, watatu, wanne, watano kwenye kampuni yako, umo. Ukijiona haumo, tambua mbingu yako haijafunguka. Bwana asifiwe sana. Oh, mimi mwimbaji, Mungu ananitumia. Tukitaja waimbaji 10 hapa Tanzania umo. Ukiona bado, jua mbingu haijafunguka bado. Una kazi ya kuifungua. Zikitajwa biashara 10, 15, 20, 50 kwenye mji wako, ya kwako inatajwa. Kama haijatajwa, jua una kazi ya kufungua mbingu yako. Bwana asifiwe. Mimi nawapa kanuni. Kanuni ni hii. Rahisi sana, nataka kufungua mbingu yangu. Yaani kila mtu akiwaza mtu wa professional fulani, wanakuwaza wewe. Ukiona hujafika hapo, jua mbingu yako bado imefunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, mbingu yako imefunguliwa? Mbingu yako ya kazi ifunguke katika jina la Yesu. Nasema mbingu yako ya huduma ifunguke katika jina la Yesu. Nasema mbingu yako ya huduma ifunguke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haiwezekani kila wa vijana wakitaka kuoa kanisani wananiruka tu mimi. Wananiruka. Nina shida gani? Mbingu yangu ya ndoa haijafunguka. Na ifunguaje? Fungu la 10. Sisi pasa tuna saikolojia ya hatari kweli. Wiki hii nitafanya maombi ya kufungua ndoa zenu. Kwa uhalisia najua inawezekana wakati mwingine hakuna maombi. Bwana asifiwe. Ila kuna vitu vya kiroho tu unavifanya. Hujawahi kuona vijana wanataka kuoa alafu wanamfuata mama fulani ambaye yuko hapa ambaye ana mume tayari. Anamwambia, dada, habari. Mimi nimekuja kukuchumbia, nataka kukuoa. Sema mimi nimeolewa. Hujawahi kuona?
Na mabinti mpo. Yaani una shida gani? Mbingu imefanyaje? Mbingu imefanyaje? Mwambie jirani yako fungua mbingu. Mbingu inafunguliwa kwa vitu vikubwa viwili, nitakuja kuzungumza. Moja ni utoaji wa fungu la kumi, mbili ni maombi, na hasa maombi ya kufunga, fasting. Fasting opens gates. Mshiko ndio rahisi. Rahisi sana. Ukiambiwa funga siku 3 kavu ili kufungua mbingu yako, na hii ipi rahisi? Fungu la 10 tu. Haleluya. Bwana, na kuna watu utawahi kuwakuta kama ni prayer warriors, utawakuta fasting warriors, utawakuta mbele mbele sijui kwenye huduma na kila kitu. They are good in giving na milango yao inafunguka tu. Sema jamaa sio hata la kiroho. Nini maana ya kiroho? Ukiroho uko hapa kwenye kufungua mbingu. Unaifunguaje mbingu yako? Kwa mshiko. Hebu mwambie yako, mshiko wangu unafungua mbingu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema and your gate, flood gates of heaven shall be open. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mataifa watakuita heli. Connection everywhere. Connection everywhere. Connections zinafunguka mpaka unasema hapana. Kuna wakati bado niko very busy na kazi, milango ya kazi za nje za kusafiri ilikuwa inasafiri mpaka unamwambia sasa, jamani, mimi safari hii sitakuja, naombeni mwite fulani kwa niaba yangu aje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unafika mahali mtumishi kama mimi, kila mahali wanakuita njoo hudumu kwangu, njoo hudumu. Kila mtu unakutana naye anakuambia karibu, karibu, karibu kwangu, karibu, karibu kwangu, karibu. Ukienda kwa mtu unaonekana ni kama umemfanyia favor kwenda. Kwa nini? Mbingu yako imefunguka. Na kuna mwingine ana upako zaidi yako na amekaa, mbingu imefunga nini? Mshiko. Don't Mungu, wachungaji wapako mafuta wa Mungu wengi hawatoagi mafungu ya 10 na hawana hata sadaka. Neno lenyewe usomi. Ukae kwenye neno, ukisoma unasoma kama gazeti limepita pap. Unarudia tena kesho pap. Joshua 1:8 aliambiwa kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako bali ya tafakari yote. Unafika mahali ya kutafakari, yani unalila neno, unalimeza alafu unalicheua tena, unalitafakari alafu unalila tena, alafu unaliua, unalicheua tena, alafu ndio hapo unapata ufunuo nyuma ya neno husika. Sasa haya yote ufanye. Wewe yuko busy, wewe kimbiza kazi, nakwambia ukimbiza kazi. Sungura anakimbia kweli kuliko kobe, lakini anaishi siku chache sana kuliko kobe. Kobe anaishi miaka 200 plus. Sungura sijui ni siku ngapi? Eti siku ngapi? Bwana sungura. Mwaka mmoja akizidi sana mwaka wa pili kafa. Mbio kweli kila wakati na mazoezi. Niendelee kufanya hayo mazoezi. Shauri yenu. Sungura anaishi sana, mbio mbio mbio. Wewe unakimbizana na kila project, unakimbizana na kila kazi, unakimbizana na kila kitu. You work, you work, you earn, you work, you earn. Unajilimbikizia. Kesho kuna tufani inakuja, kawaulize watu wa Zimbabwe, watakwambia siku moja waliamka mkate ni shilingi milioni 1. Ndio utajua pesa iliyoko kwa benki haiwezi kukusaidia. Kuna mahali lazima ujifunze kuwekeza. Hata uchumi wa nje ukiharibika, mbingu bado itakusustain. Ili mbingu ikuzungumzie, uwezi ukaavoid becoming a kingdom giver. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mbingu yako hiyo wazi. Kwa hiyo nikiwaambia haya, sizungumzi mambo sijui agano la kale, sijui agano jipya. Tunazungumza kanuni zinazoongoza mafanikio. Uwezi ukashindana na tither. Uwezi ukashindana na mtu anayetoa fungu la 10, uwezi. Watu watakuita majina yote, Freemason. Hivi watu mnaamini kweli shetani anaweza akafanikisha zaidi ya Mungu anavyoweza kufanikisha? Haya, twende kwa Freemason. Au Freemason wanafanikishwa kivipi? Wana sacrifice. Wanatoa dhabihu. Kwa hiyo mtawaita watu majina mengi kwa sababu nyinyi wenyewe hamtaki kutoa dhabihu. Haiwezekani mtu huko akasacrifice mtoto wake alafu mkawa sawa huku.
Mkashinda naye kwenye biashara, haiwezekani. Haiwezekani mwenzako anaenda chini ya maji anakaa siku 7. Wewe kanisani hata upatikanagi ibada za katikati ya wiki, alafu muwe sawa kwenye biashara, haiwezekani. Mwenzako analala makaburini siku 3, wewe kulala kanisani siku 3 kwenye maombi ya kufunga uwezi, alafu muwe sawa, haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako yuko strategic, ana muda na wakati wa kufanya ibada, kutoa sadaka, kufanya sala. Wewe hauna hata ratiba, unatoaga kilichoko mfukoni. Hamwezi mkawa sawa. Kwa hiyo mimi nawafundisha na kuwaelekeza vitu vitakavyowasaidia. Huwezi ukafanikiwa katika maisha haya kama sio titha, sio mtoaji wa fungu la kumi. Sasa kajaribu kwa watu wengine. Mimi niliwaambiaga watu hivi, ukiniambia hakuna wokovu siwezi kukuelewa. Maana nimekaa katika wokovu miaka 30 na ngapi sasa hivi? 34. Huwezi ukanidanganya kwenye wokovu miaka 34. Nimekaa. Ukiniambia hakuna kuokoka sikuelewi. Ukiniambia Yesu haponyi sikuelewi. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu watu wakipona magonjwa mengine ambayo kidaktari, mimi katika knowledge yangu ya kidaktari yanakataa. Sasa leo ukiniambia Mungu abariki sikuelewi. Yaani siwezi kukuelewa. Kwa sababu mimi najua nilikotoka. Mimi mtu ambaye nilikuwa sina hata kitu cha kula, mtu ambaye nina gari sina hata hela ya kuweka mafuta, ninaishi kwenye nyumba haina vioo, maisha yangu yenye madeni, nina daftari la vitu kwenye duka la mchaga fulani hivi. Alafu leo ukiniambia Mungu afanikishi, siwezi kukuelewa. Yaani hainiingia akilini, siwezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu waga wanakaa wanasema, oh mchungaji, unajua wewe kwa sababu unakula mafungu ya 10 na kila kitu. Na mimi nawaulizaga tu swali moja. Wewe ni mwalimu, si ndio? Ndio. Unakula kwa sababu gani? Twende taratibu. Unakula kwa sababu gani? Ukifundisha watoto unalipwa mshahara. Mshahara unaolipwa nini? Kwa sababu ya kazi ya nini? Ualimu ndio unakufanyaje? Kwa hiyo ndio unakupa kula. Wewe ni mwana kilimo. Unalipwa kwa sababu gani? Kusimamia kilimo na kila kitu, si ndio? Mshahara wako unatokana na nini? Kilimo. Wewe umeajiriwa marketing na kila kitu. Ukipiga mdomo vizuri, wateja wakaja, unafanyaje? Unalipwa. Wewe huyu ni mpambaji, akipamba vizuri pakapendeza hivi, wanakulipa. Ndio umefanyaje? Sasa shida wapi mimi kula sadaka? Kama ninyi nyote mnakula ofisini kwenu. Anawauliza nyinyi nyote mnakula wapi? Ofisini kwenu. Sasa mimi ofisi yangu ndio hii. Umenielewa? Ukitaka kuona kama ni rahisi kazi ninayoifanya, kajaribu nayo kufungua kanisa. Kajaribu kupamba Noeli kama yule kaka anavyojaribu kupamba. Ndio utakaposhuka kutoka kule chini ukaanguka, utasema sirudi kwenye hii kazi. Usiwahi kudharau kazi ya mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usiwahi kudharau kazi ya mtu. Kila mtu ale ofisini kwake. Mwambie jirani yako, kila mtu ale ofisini. Bwana asifiwe. Ukinikuta nimekaa hapo, nimekesha na mavitabu hivi, nimekesha na nini, nasikiliza ma CD, nimekesha na mavitabu na kuandalia somo. Ukisikia hapo nasema haleluya, Bwana amenitembelea. Sikiliza, haiji hivyo, niko ofisini. Kajaribu kuona, nakwambia nitakupa utahubiri Jumapili ijayo na Jumapili inayofuatia na Jumapili inayofuatia, jumbe zimeisha. Ndio utaelewa hii ni kazi na neema ambayo Mungu ametupatia. Usitudharau. Ngoja niwasemee wachungaji. Wachungaji tumekuwa tunanyanyasa. Wanakula sadaka zetu wale nini sasa? Nifungulie Malaki sura ya 3 mstari wa 10, anasemaje? Leteni zaka ili kiwepo nini? Nipeleke kwenye NIV.
Nani Amplified? Amplified inasemaje? Amplified inasemaje? Ile yenye nyama ni ipi? King James, nipeleke kwenye King James. Biblia ya Wafalme. Tusome Biblia ya Wafalme. Biblia inasema ya Wafalme inasema hivi, bring all the tithe. Nipeleke kwenye King James, Biblia ya Wafalme. King James. Hapo. Hallelujah. Hallelujah. Hapo. Biblia nini hiyo? Ya Wafalme. Biblia ya Wafalme inasema hivi, bring all the tithes onto the storehouse. Yani katika store ya Mungu. Kanisani wakati ule zilikuwa ni store. Watu wanaleta, yani tulikuwa tumefika mahali wamejenga na mastore. Yani kiasi kwamba hapa hapatoshi, kwa hiyo tunajenga na store. Unaleta unga, walikuwa wanasema unga mzuri, ngozi nzuri za mapombo, mafuta the best oil, kabla hamjatumia yanakuja kanisa. Kanisani tunafika na madumu na madumu ya mafuta. Hapa madhabahuni hayatoshi, tunajenga nini? Store. Yes. Nyama zikija, wale walikuwa na lisufuria. Kuhani alikuwa anatakiwa kuwa na kifua kilichoshiba. Akishiba hivi anaenda kwenye sufuria ya Mungu wakati zimekuja, leliuma akipiga hivi anainua. Atakazoinua Mungu alimwambia za kwako. Kwa hiyo wingi wa nyama ulitegemea kiasi chako cha kula, nguvu zako. Bwana sasa. Sasa nasema hivi, bring all the tithes in the storehouse that there may be meat in mine house. Yani hapa nyumbani mnatakiwa ninyi mlete hela ili hapa pawepo chakula. Ale nani? Nani ale? Walikuwa wanakula watu watano. Wa kwanza kuhani. Kwa hiyo ni haki kabisa mimi kula kuhani. Kuhani alikula, anakula yeye na familia yake na watu wa nyumbani kwake wanakula. Namba 2, Walawi walikuwa wanakula mafungu ya 10. Walawi ni wakuhani wasaidizi. Yaani wakina Pastor Sesi, wakina Mambo hapa, wakina nani hapa, wakina Eliudi, wakina wanatakiwa kula kimsingi, wanatakiwa kula. Na usiulize wakiwa wanakula. Kama unaweza shika microphone na wewe ubiri. Shika microphone ukemee pepo. Ndio uelewe kwamba hii kazi sio. Rafiki yangu mmoja alienda kuhubiri mahali afu mapepo yakalipuka. Yalipolipuka akayapeleka kule kukemea. Walipokuwa anakemea, yule mmoja alikuwa anakemea, pepo likamtazama. Sasa huyu jamaa alikuwa amefanya a technical mistake. Nasikiza hii kazi usiingie kama usijui kanuni. Hallelujah. Yule jamaa alikuwa amefanya technical mistake, Pastor Panya. Alipewa kumtunzia mama fulani kuku wake. Makubaliano yalikuwa ni kwamba kuku akitaga mayai tunagawana nusu, wewe unachukua mayai sehemu yako na mimi unanipa. Sasa yule jamaa kukosa uaminifu. Kwa hiyo yakitagwa mayai 10 anampelekea mama matatu, yeye anabakiza 7. Siku hiyo anakemea pepo. Pepo limelipuka hivi, pepo likaanza kumwambia rudisha mayai ya watu. Rudisha mayai. Kwa hiyo pepo inamwambia sitoki, rudisha mayai kwanza. Sasa jamaa amemaliza huko anahubiri, anakuja kusema huyu pepo vipi? Anasema pepo kasema rudisha mayai. Kwa hiyo baba wa watu ilibidi akimbie nyumbani alete mayai ya mama ili ndio pepo liweze kutoka. Sasa mchungaji anashuka kule madhabahuni anakuta pepo hajatoka, akamkemea yule pepo afu akatokea pale kuanza kuwafundisha uaminifu katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnanielewa nyewe watu? Hii kazi sio rahisi. Kwa hiyo kila mmoja ale ofisini kwake. Hebu geuka kumwambia kila mmoja ale ofisini kwake. Mwambie tena kila mmoja awe ofisini kwake. Wewe wateja wako ni akina nani? Wanafunzi. Si ndio wateja wako? Wewe wateja wako? Eh? Watu wote. Wewe wateja wako? Maharusi. Nani? Kwa hiyo ukitaka kufanya harusi ndio unamtafuta huyu jamaa, alafu jamaa anakula. Mimi wateja wangu akina nani? Washirika. Nyie ndio wa nini? Wateja wangu. Kwa hiyo najipanga, tunaandaa ibada vizuri ili Jumapili mkija pameimbwa vizuri hapa. Oh, unasema hapa praise team hawa wanachukua allowance wale nini sasa? Waliambiwa sehemu ya Walawi wanakula kwenye ambacho mnakitoa. Wakila hawana dhambi. Kama ni rahisi njoo upige keyboard. Ndio ujue kwamba sio rahisi kupiga keyboard. Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, wewe njoo upatikane. Hawa watoto wanakaa masaa 4 hapa Jumamosi. Kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 11 wanafanya mazoezi. Sasa hatuwalipi.
Unampatia tu nauli, usitembee kwa miguu mtumishi wa Bwana. Ukitoka hapa panda bajaji. Wanakula hela zetu, wanakula hela zetu. Njoo uimbe basi, shika microphone. Mwambie jirani yako usidharau kazi ya mwenzako. Jifunze kuiheshimu kazi. Kwa hiyo walikula makuhani, walikula wajane, walikula yatima. Bwana asifiwe. Hapa ukija kanisani pale ofisini kwangu ukikaa wewe unaweza ukakimbia wewe. Wewe unakuja kwambia sina kodi ya nyumba, naomba kodi ya nyumba. Unawaza tunafanyaje hapa? Namuita Pastor Dennis, toa kwenye sadaka mpe. Unakaa hapo unajua sina karo. Unakaa hapo namwambia Pastor Dennis huyo naye mweke kwenye karo. Unakaa hapo unajua nimefukuzwa huko na mume hatujala siku tatu pale. Pastor Dennis chukua kule hela mpatie. Hizo hela zote zinatoka kwenu. Hao watu wote wanahitaji kula, lakini na wewe hapa sasa hivi unakula sadaka zetu. Umeme unawaka unakula sadaka. Mafeni yanakupepea hivi unakaa tu. Unakula sadaka zetu. Mwambie jirani yako leta zaka kamili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo zaka moja inaonyesha tunavyomheshimu Mungu. Zaka mbili inamkemea yeye alaye. Zaka tatu inaachilia kifuniko cha ulinzi wa kimungu juu ya maisha yetu. Tatu, zaka inanifungulia mbingu yangu. Mbingu ikifunguka baraka zinaweza zikaja, ila zikute mbegu iko ardhini. Kuanzia wiki ijayo naanza kufundisha mbegu nyingine zaidi ya zaka ambazo natakiwa kuziweka ardhini ili mvua ikija izikute. Zaka ndizo zinazotufanya tuuendeleze ufalme wa Mungu na usogee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali langu kwako, unamheshimu Mungu kwa zaka yako? Ndio swali langu kwako. Unatoa zaka? Mshike jirani yako muulize unatoa zaka. Mwambie tuko uweponi mwa Bwana. Mwambie unatoa zaka. Kama hatoi zaka mshike mkono mlete mbele. Leo naomba na watu wasiotoa zaka. Mshike mkono muulize, pastor kaniuliza unatoa zaka? Mshike tu muulize unatoa zaka. Mwambie kuna sala ya toba kule mbele twende. Mshike tena muulize unatoa zaka. Bwana mimi sina mchezo jamani, eh? Sina nini? Nimekuuliza, muulize anatoa zaka. Kama hatoi zaka mshike mkono mlete hapa mbele. Shika mkono asiyetoa zaka mlete hapa mbele, mlete. Muulize tena unatoa zaka? Muulize unatoa zaka? Kama hatoi zaka mshike mkono. Mnaongea, mbona muongee? Mshike mkono. Hamna, tuko kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Tuko kwenye uwepo wa Mungu. Mimi nataka nikuombee neema. Nataka nitoe hicho kinachozuia usifanikiwe kwako. Muulize unatoa zaka? Mwambie naomba nikusindikize mbele. Kama tunavyoitaga watu kuokoka, twende nikusindikize mbele, kaombewe. Nyie watu mnanisikia? Muulize unatoa zaka? Mpe Yesu Kristo makofi kwa ajili ya hawa ambao wamekuja kutubu leo. Haleluya. Maana nataka nifanye maombi fulani hapa. Hayo maombi siwezi kuyafanya kabla sijawaombea wasiotoa zaka. Sije nikawaingiza kwenye laana nyingine na mikosi na mabalaa mengine. Muulize jirani yako unatoa zaka? Mshike tena, funika macho yako, muulize unatoa zaka? Haya, mwambie naomba nikusindikize. Mshike. Aje atengeneze huku. Haleluya. Mshike tu, asante. Asante. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Sogea, usiogope, njoo tu. Utoi zaka. Sasa kwa hiari yako mwenyewe pita mbele. Nataka nikuombee. Leo tutengeneze kwa Mungu. Utoi zaka. Unajua wewe sio mwaminifu kwenye zaka. Sogea mbele, niombe kwa ajili yako. Kuna vitu vingine tunang'ang'ana katika maisha yako kwa vitu ambavyo tuitakiwa tuvishughulikie. You don't tithe. Sogea mbele. Usione kama ni watenda dhambi kuliko wewe. Hao wanajikomboa sasa hivi. Wanaingia katika dimension ya kufunguliwa na Mungu. We are not here to condemn you, lakini we are here to direct you to God. Tuko hapa kukuelekeza kwenda kwa Mungu. Kazi ya neno kila wakati linapokuja kwenye maisha ya watu ni ili kuwasaidia watu kutoka katika njia ambazo wameziacha. Unashangaa milango yako imefunga, unashangaa huoni upenyo katika maisha yako. Shetani amekushika mahali padogo tu, mahali ambapo you don't tithe. Na leo nataka nikutoe katika kifungo hicho ambacho kimefunga maisha yako. We want to come out of there. My Lord, my God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Huwa hutoi fungu la kumi. Na wewe ambaye unanifuatilia kwa njia ya redio, kwa njia ya television, you can raise your hand. Unaweza ukanyosha mkono wako kuelekea Kile kifaa unachonisikilizia. Nguvu hii inayoizungumza iko mahali hapa. Bwana anataka kukutoa katika kifungo ambacho adui amekuweka, akuingize mahali ambapo utatembea katika utele, katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yenu nyinyi ambao mmekuja, na nyosha na wewe ambaye unanifuatilia. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimekubaliana na neno hile ya kwamba kwa muda mrefu sijawa mwaminifu katika utoaji wa fungu la kumi. Shetani ametumia mlango huo kutesa maisha yangu, na kuanzia leo ninakataa mateso haya, ninakataa uteja huu ambao adui ameuweka katika maisha yangu. Ukanifungue Bwana katika jina la Yesu. Najua Bwana, kwa matendo yangu nimefungwa hapa, pamenizuilia baraka niliyotakiwa kuipata katika jina la Yesu. Vitu vyangu Bwana vimeharibika, baraka zangu Mungu zimechelewa. Leo hii ninatubu Bwana, ninaomba unisamehe, nifanye upya tena Bwana, nipe sababu ya kubarikiwa Bwana katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie tu Mungu, mwambie tu Mungu. Kanisa, simama pale ulipo, nataka tufanye maombi. Mwambie tu Mungu, nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, sema ukiamini, Bwana Yesu, leo hii ninakuja mbele yako katika jina la Yesu. Ninakuamini Bwana kwa kile ulichokisema leo hii. Mungu, nimesikia neno lako ya kwamba kila anayetoa fungu la kumi anakuheshimu wewe Bwana. Leo hii nimepatana nawe Bwana kwamba nitatoa fungu la kumi na nitakuwa mwaminifu katika utoaji wa fungu la kumi. Ninaomba Baba, chanzo changu cha fedha ukaachilie baraka na ugavi katika maisha yangu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninaomba kifuniko cha mbingu kuja juu yangu, kuja juu ya biashara yangu, kuja juu ya kazi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa kuwa nimekuwa mwaminifu katika utoaji wa fungu la kumi na kuanzia leo nitatoa kwa uaminifu, basi ninamkemea yeye alaye katika jina la Yesu. Ninakemea yeye alaye katika jina la Yesu. Ninakemea kila uharibifu uliokuwa kwenye kazi yangu, uliokuwa kwenye biashara yangu, uliokuwa kwenye kazi za mikono yangu. Kuanzia leo sitakuwa muhitaji. Kuanzia leo sitakuwa mateka. Nafunguliwa katika jina la Yesu. Na kila mbingu yangu iliyofunga inafunguka leo. Nasema kila mbingu yangu inafunguka. Naifungua mbingu yangu. Sema ukimaanisha, naifungua mbingu yangu, naifungua ardhi yangu, na mazao ya ardhi yangu yataniletea matokeo, na mazao ya mbingu yangu yataachilia baraka yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mbingu yangu funguka, mbingu yangu funguka, mbingu yangu funguka. Nataka uinue sauti yako na umwambie Mungu wapi unahitaji pafunguliwe. Inawezekana ni kwenye eneo lako la biashara, inawezekana ni kwenye eneo lako la kazi, inawezekana ni kwenye eneo lako la kilimo, inawezekana ni kwenye eneo lako la udereva, biashara unayoifanya, chochote unachokifanya, umeona ugumu, ume experience ugumu. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, napafungua mahali pangu, napafungua biashara yangu. Ninakataa ugumu, ninakataa mateka, ninakataa mateso kwa jina la Yesu. Natangaza leo katika jina la Yesu, kila kilichokuwa kinaharibu, kila kilichokuwa kinakula hakitakula tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa madeni. Oh my God. Sema Bwana Yesu. Kuna watu mmeshindwa kutoa mafungu ya kumi, zaka, kwa sababu ya madeni, na shetani amewafunga katika kifungo cha madeni. Mmeshindwa kuwa waaminifu kwa sababu kila wakati fedha ikija, madeni ni mengi kiasi kwamba huwezi ukatoa fungu la kumi. Leo hii nakutoa katika roho ya madeni. Biblia inasema hivi, njia za kutoka katika kila mauti anazo Bwana. Na leo hii Mungu anataka kutoe katika kila roho ya madeni.
Lakini namba moja, unatakiwa kujua namna ya kwanza ya kutoka katika madeni. Kabla hujalipa deni ulilonalo, anza sasa kutenga sehemu ya zaka pamoja na madeni ulionayo. Mwamini Mungu ya kwamba Bwana anaweza akafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Sema Bwana Yesu, kila roho ya madeni, sema ukiamini, kila roho ya madeni, kila roho inayofuatilia maisha yangu kuleta uhitaji, kuleta madeni, kuleta uharibifu, leo hii inaniachia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninakuwa mwaminifu katika utoaji wa fungu la kumi, na katika uaminifu huo madeni yananiachia. Madeni, ondoka, ondoka. Neno la Mungu limesema nikupinge shetani nawe utanikimbia. Na kuamuru leo kwa jina la Yesu, toka katika maisha yangu, toka katika maisha yangu, achia uchumi wangu, achia uchumi wangu, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yataje madeni ulionayo mbele za Bwana, yataje, yataje, yaelezee, yaelezee, mwambie Bwana kifungo hiki cha madeni kwa yule mtu, taja tu, taja tu. Naomba neema, naomba neema, naiomba mbingu ihusike na watu hawa. Ninawahamisha kutoka katika uchumi wa kidunia na waingiza katika uchumi wa kimbingu katika jina la Yesu. Mbingu ihusike na madeni walionayo. Nasema mbingu ihusike, nasema mbingu ihusike, nasema mbingu ihusike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka madeni yako yanalipwa. Natamka madeni yako yanakwisha. Natamka madeni yako. Prophesy, prophesy, jitabilie, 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 jitabilie. Speak to yourself, speak to yourself, speak to yourself. Jitabilie leo, jitabilie leo. Mwisho wa madeni, mwisho wa kifungo, mwisho wa madeni. Magonjwa aliyokuwa yanakula katika mwili wako na kusababisha madeni, nasema yameondoka kwa jina la Yesu. Hasara iliyokuwa inakula katika biashara yako, nasema mwisho leo kwa jina la Yesu. Roho za kupoteza, roho za kuibiwa zilizokuwa common in your life zinaisha leo katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nenda na usifanye dhambi hiyo tena. Nasema nenda na usifanye makosa hayo tena. Mungu akupe uhuru huu ukatembee nao katika jina la Yesu Kristo. Go and experience abundance. Nenda na ukaone utele, utoshelevu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu Kristo makofi. Hallelujah. Muda wetu umekimbia sana. Kama una fungu la kumi, tafadhali kimbia sasa. Usiache kumtolea Mungu fungu la kumi kuanzia kila wakati unapopata fursa. Na kama unataka kutoa moja kwa moja katika akaunti yetu ya benki, karibu utoe fungu lako la kumi. Shika sadaka yako ya fungu la kumi, na kama unayo sogea mbele tuweze kumtolea Mungu wetu. Hallelujah. Sogea tu, sogea tu, tumtolee Mungu wetu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wiki ijayo nitafundisha sadaka nyingine ili uanze kuona the benefit, the power that is behind that offering. Uweze kuona nguvu iliyo nyuma ya sadaka hiyo. Na kama huna sababu yoyote ya kila Jumapili kuja, njoo ibada ya kwanza, njoo na ibada ya pili, kwa sababu mtembeo wa Roho Mtakatifu kwenye ibada hizi mbili unakuwa tofauti sana. Naenda, kuna kiwango naenda nacho kwenye ibada ya Kiingereza na kuna kiwango nakuwa nacho kwenye ibada ya Kiswahili. Mungu akusaidie sana. Kama una sababu yoyote ya kukaa nyumbani, njoo Jumapili. Chai iko mahali hapa, tukimaliza ibada utakunywa chai na utaendelea na ibada. Usipende kulala wakati baraka zako zinaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Zungumza na sadaka yako, mwambie tu Mungu, isemeshe hiyo sadaka. Baba, asante kwa hizi sadaka ambazo tumezishika katika mikono yetu. Mungu, zinajua zilikotoka Baba na zilichokiacha katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunatoa sehemu hii. Mungu, huu ni uhai wangu. Hizi ni nguvu zangu ambazo umenipatia katika siku hizi ambazo umenipatia. Baba, haya ni maongezeko na ugavi ulionipatia Katika siku hizi, na sehemu ya kile ulichonipatia ninakirudisha kwako kama heshima kwako. Ninakirudisha kwako Baba, nikitambua kwamba wewe ndiye umenipatia. Umesema wewe ndiye unanipa nguvu ya kupata utajiri, kupata hii fedha, kupata hiki nilichokishika mkononi mwangu. Leo hii ninakielezea kwako Baba, ninakiinua mbele zako. Naomba Baba ukakipokee katika jina la Yesu Kristo. Na kutoka hapa Baba ninatamka Mungu ukamkemee yeye alaye, ukafunike maisha yangu, mbingu yangu Baba ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Na kila palipo na uhitaji katika maisha yangu, may you cover Lord. Mungu ukafunike mahali hapo katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana, Mungu akuongeze. Haleluya, uongezeke, uongezeke. Mungu akuongeze, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze sana, Mungu akuongeze sana, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze sana, Mungu akuongeze, Mungu akuongeze sana, Mungu akuongeze. Mbingu yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Mbingu yako ifunguke, jina lako lianze kutajwa katika jina la Yesu Kristo. Mbingu yako ikufungukie, mbingu yako ikufungukie, mbingu yako imekufungukia, mbingu yako imekufungukia, mbingu yako imekufungukia, mbingu yako imekufungukia, mbingu yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Nasema nafungua kila mbingu yako, nafungua kila kipato chako katika jina la Yesu Kristo. Nafungua, nakifungua, naifungua mbingu yako, nafungua maongezeko yako, nafungua mazidisho yako, nafungua katika jina la Yesu. Naifungua mbingu ya biashara yako, naifungua mbingu ya kazi, promotion iliyochelewa kwa muda mrefu naitamka ikaje. Mauzo yaliyokwama kwa muda mrefu na yatamka yakaje. Pesa unayodai kwa muda mrefu ikalipwe sasa katika jina la Yesu. Inalipwa sasa katika jina la Yesu. Inalipwa sasa katika jina la Yesu. Inalipwa sasa, inalipwa sasa, inalipwa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inalipwa sasa, inalipwa sasa, inalipwa sasa. Mbingu yako iko wazi. Nasema mbingu yako iko wazi. Nasema mbingu yako imekuwa wazi. Nasema mbingu yako imekuwa wazi katika